Kwa kitabu cha Mathayo, nimesema ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa kumi na mlango ni wa 16 mstari ni wa 19. Biblia inasema kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mungu ukaweze kuyabariki maandiko. Wakati ambapo Yesu ndio anaendelea katika huduma, alitaka kujua ya kwamba watu wamempokea ama hawajampokea, watu wanamchukulia namna gani. Wakati anafanya miujiza, wakati anafufua watu, wakati analisha watu na mikate, alitaka kujua watu wamemchukulia kuwa nani. Maana Yesu alijua ya kwamba yeye sio wa kwanza ambaye alikuwa anafanya miujiza. Kulitokea manabii, kulitokea watu aina mbalimbali, hata wengine walikuwa ni watu wa shetani, wakatenda miujiza. So Yesu akataka kujua, je, wananionelea kuwa nani? Kwa sababu katika Biblia tukisoma, kabla ya kuja kwake Yesu Kristo kulikuwa na kitu kinaitwa unabii. Na watu walisoma unabii kuhusu Yesu, watu walisoma, na kuna watu ambao walijua ya kwamba na Masia akija ama Mwokozi akija atakuwa na ishara fulani. Ndio maana unaona wakati ambapo Yohana anatuma wanafunzi wake, anawaambia kwamba enendeni mkaulize kama ni yeye ama tumngoje mwingine. Hakumwambia ya kwamba ni mimi, alimwambia ya kwamba enendeni mkamwambie ya kwamba vipofu wanaona, vilema wanatembea, na kwa masikini ama kwa wanyenyekevu injili inahubiriwa. Hakujitaja kwamba mimi ni fulani. So Yesu akataka kujua watu hawa wananichukulia vipi, na wahubiria na waambia, na ponya wagonjwa, nafanya nini, lakini wananichukulia mimi kuwa nani? Na pale ndio tunasoma ya kwamba wengine kumbe, wakati Yesu anafanya ile miujiza, kuna watu walikuwa wanaona Yeremia. Wakati Yesu anafanya miujiza, kuna watu walikuwa wanaona akina Elisha, maana Elisha ndio baadhi ya manabii ambao walifanya miujiza ya kisawasawa. Kuna watu walimchukulia kuwa yeye ni Eliya, watu ambao walikuwa wanaweza ita moto. Yaani Yesu akiwa duniani, kuna uwezekano kwamba hangefanya miujiza hata ifikia kwa baadhi ya manabii ambao walikuwa wamefanya. So kwa mtazamo wa watu wengine, huenda wangemchukulia kuwa mtu mdogo sana, huenda wangemwona huyu afikii fulani. Maana kuna watu ambao wanapenda kulinganisha, hata kwa kanisa unaona huyu analinganisha na huyu, huyu afikii fulani. Na angalia, maandiko inasema kwamba wanasema mimi ni nani, na watu wakawa wanasema kwamba wewe ni fulani, mwingine anasema kwamba wewe ni fulani. Lakini kawaida vile tulivyosema siku nyingine ni kwamba Yesu hana haja na kile ambacho fulani anasema kumuhusu Yesu. Yesu ana haja na kile ambacho wewe unasema, kile ambacho unasema, kile ambacho unamchukulia. Hana haja na kile ambacho bwanangu anasema kumuhusu Yesu. Hana haja na kile mke wako anasema kumuhusu. Hana haja na kile kanisa lako linasema kumuhusu. Ana haja na kile ambacho wewe as individual unasema Yesu ni nani. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia ni sawa, hao wanasema hivyo, It is like Yesu alitaka kujua, je, na hawa ambao natembea na wao wako namna gani? Wananichukulia vipi? Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine ni vizuri sana ukitambua, ujue watu ambao unatembea nao wanakuchukulianga vipi, wewe wanakuona kuwa nani katikati yao. Kwa ploti watu wanakuchukulia kuwa nani pale kazini, watu wanakuchukulia kuwa nani? Yesu akasema ya kwamba ni sawa, hao wamesema, hao hata sina haja na wao, hao ni watu. Hata kulikuwa na Mafarisayo pia walizungumza, kulikuwa na kina Herodi ambao aliua Yohana. Wakati alisikia Yesu akifanya miujiza, akawa anasema ya kwamba kuna uwezekano Yohana amefufuka na amefufuka na ndio anafanya miujiza hatari hatari. Yaani this guy Herodi alikuwa anaua Yesu, anaua Yohana na anajua ya kwamba this is a mighty man of God, anaua mtu wa Mungu na anajua na akaua. Sasa wakati ambapo anasikia Yesu anafanya miujiza, jamani ndio guilty, na akawa anasema kwamba kuna uwezekano huyo ni Yohana amefufuka ama ni nabii wa kitambo. Wakasema watu kuhusu Yesu, wakasema hata leo utasikia watu wanasema nabii, watu wanasema nani, wakasema, lakini maandiko inasema ya kwamba ni sawa, hiyo umesema au wamesema, fulani amesema ni sawa. Nikwambia kwamba tukiwa na wewe hapa kanisani ni vizuri sana, watu wanapenda tafuta Mungu mwenyewe. Angalia, jua Mungu wewe mwenyewe, tembea na Mungu ambaye unajua wewe. Angalia, tunapenda sana kuzungumza kuhusu hao watu ambao walienda wanapotoa mapepo, wanasema kwamba katika jina la Yesu ambao Paulo anahubiri. Akasema kwamba je, wananichukua kuwa nani? Je, nyinyi mnasema mimi ni nani? Na that revelation, ufunuo huo ambao maandiko yanasema ya kwamba Petero akapewa ufunuo ya kwamba you are the Christ, the Son of the Most High God. Wewe ni Christ. That confession, you are Christ Jesus. Jina Kristo linamaanisha the anointed one. Now, a person hakuingi anointed bila kazi ambayo anaenda kufanya. Leo hii I do believe that God anointed me so that I may do something and nikafanye kazi. So Yesu Kristo was anointed one. And pia inamaanisha kwamba inamaanisha Masia ama our savior. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ambapo Petero anapewa that revelation ndio anaambiwa, hebu tusome tena pale, anaambiwa ya kwamba hiyo ilikuwa 19, nami hebu tuanzie 18 pale. Nami nakwambia wewe ndiye Petero. Najua wewe ni Petero, lakini juu ya mwamba huu, hiyo ni juu ya revelation, si juu ya Petero. Bwana asifiwe sana, tuelewane hapo. Juu ya that revelation I will build my church. Pray the living God. The church is kanisa linatengenezwa, linaundwa kutokana na nini? Na hiyo revelation. Watu ambao wamemwamini ya kwamba he is the savior. That's why tunaambia mtu ya kwamba kiri ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Sasa kanisa linatengenezwa na watu ambao wameamini ya kwamba Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Anasema kwamba kutokana na huo ufunuo, anasema kwamba nami nakuambia wewe ndiyo Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Nitalijenga kanisa. Atalitengeneza kanisa kwa watu ambao wanamkiri kuwa Yesu na mwokozi wa maisha yao. Analitengeneza kanisa na watu hao, Biblia inasema kwamba watu hao milango ya kuzimu haitafaulu juu yao. Bwana asifiwe sana. Milango ya kuzimu haitafaulu juu yao. Bwana asifiwe sana. Na anaendelea anasema ya kwamba nami nitakupa wewe funguo Za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefungwa. Okay, lolote ambalo utafunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa hata mbinguni. Mara nyingi kwa sababu lack of revelation ni kwamba watu wao wanadhani ya kwamba hiyo ni Petro aliambiwa. Petro hakuambiwa hiyo, aliambia that revelation, aliambia watu ambao watakiri, watamkiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ujumbe wangu title ni kwamba I have the key, nina ufunguo. Bwana asifiwe sana. Ninao ufunguo, nimepewa ufunguo. Na ufunguo umetokana na wapi? Nimekiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Na nasema ya kwamba nakupatia ufunguo. Nasema kwamba chochote utakachofunga duniani, Bwana asifiwe, chochote utakachofunga duniani hata mbinguni kitakuwa kimefungwa. Chochote utakachofunga kwenu hata mbinguni kitakuwa kimefungwa. Chochote utakachofunga kazini hata mbinguni kitakuwa kimefungwa. Chochote utakachofunga katika nchi yetu ya Kenya hata mbinguni kitakuwa kimefungwa. Chochote utakachofunga mahali kwenye unaishi hata mbinguni kitakuwa kimefungwa. Akamwambia ya kwamba nakupatia ufunguo, nakupa ufunguo. Na hilo ni neno ambalo wale watu ambao wanakiri Yesu ni Bwana, wanakiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yao, wanapewa ufunguo ya kwamba sasa naweza funga vitu nyumbani, naweza funga vitu, naweza zuia vitu visifanyike, naweza zuia vitu visifanyike, naweza fungia watu, naweza fungia wachawi, naweza fungia waganga, naweza fungia maadui, naweza funga, naweza fungia mapepo, naweza fungia wachawi, naweza funga. Akasema ya kwamba nakupatia ufunguo. Nikiongea kuhusu ufunguo, wengine wanasema kwamba ni vitu vya kutembea navyo. Hii sio ufunguo ya kawaida, maana hakupeana kitu akasema kitu ndio hii. Hii ni power. Hizi ni nguvu. Hizi ni nguvu walipewa. Akaambia siku moja wanafunzi wake ya kwamba nimewapatia nguvu juu ya falme zote, mtakanyagia chini kila aina mamlaka, kila aina mapepo. Nimewapa nguvu. Na Yesu amekupa nguvu, amekupatia uwezo, uwezo juu ya uwezo wote, uwezo juu ya mamlaka yote. Anza kujua ya kwamba umepewa uwezo, anza kujua ya kwamba uko na uwezo. Akasema nakupa ufunguo, nakupa ufunguo, ufunguo wa kufunga vitu, ufunguo wa kufunga vitu, ufunguo wa kufunga vitu. Kuna vitu vinakutatiza, una uwezo wa kuvifunga. Kuna vitu vinakuhangaisha, una uwezo wa kuvifunga. Kuna mambo yanakusumbua, watu wanakupiga vita, kuna uwezo wa kufunga. Yaani akamwambia kwamba nakupatia ufunguo ya kwamba chochote utakachofunga. Na zaidi anasema ya kwamba kile ambacho utafungulia, kile ambacho utafungulia duniani nimefungua. Nimefungua huyu dada kuanzia leo abarikiwe. Nimefungua huyu dada kuanzia leo aoleke. Nimefungua huyu ndugu kuanzia leo apate kazi. Anasema ya kwamba Yesu mwenyewe anasema ya kwamba nimekuja ili wale waliofungwa wakaweze kufunguliwa. Na hizo nguvu ametupatia, nguvu hizo amekupatia. Anasema ya kwamba wakati ambapo Yesu anasema ama Petero anakiri ya kwamba yeye ni Masia, yeye ni Kristo, yeye ni Mwokozi wa dunia. Wakati ambapo anakiri hivyo, ndio anapewa ufunguo, akapewa ufunguo, akapewa ufunguo ya kwamba leo hii amepewa ama tumepewa. Unaweza ambia mtu wewe una kuanzia leo umefunguliwa, na mtu akawa amefunguliwa.
Kuanzia leo maisha yako yamefunguliwa, maana kuna watu maisha yao yamefungwa, yalifungwa na mababu zao, yalifungwa na wachawi na waganga, yalifungwa na watu mbalimbali, yalifungwa na mapepo, yalifungwa na shetani. Yesu anasema ya kwamba ukimwambia wamefunguliwa, wamefunguliwa. Na leo nikisema umefunguliwa, umefunguliwa. Nikisema umeachiliwa, umeachiliwa. You are free, unakuwa free. Neno la Mungu lasema ya kwamba yule ambaye mwana ameweka huru anakuwa huru kabisa. Akisema umefunguliwa, umekuwa umefunguliwa, unakuwa umefunguliwa. Na mimi naamini ya kwamba naongea na watu ambao wanajielewa, wanaelewa ya kwamba wako na power, wanaelewa ya kwamba wako na ufunguo, wanatumia ufunguo, wanatumia ufunguo kufunga na kufungua. Hapo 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 kuna shida fulani, maana kuna mtu anasema ya kwamba together with that confession, mbona maisha yangu yako hivi? Mbona niko hivi? Yaani unajua kuna mtu unaweza kuwa na nguvu lakini hujui kama una nguvu. Kuna mtu ambaye unaweza kuwa na ufunguo na haujui kama uko na ufunguo. Kuna watu ambao walikuwa wametengenezwa, wako na nguvu ndani yao, lakini hawakuwaijua mpaka nabii alipotokea akamwambia Daudi, wewe kazi yako si kuchunga ng'ombe. Kuna watu itagharimu watu manabii ndio wajijue. Kuna uwezekano uko hivyo ni kwa sababu haujijui. Kuna uwezekano unateswa na nguvu za giza sababu haujijui. Kuna uwezekano umeajiriwa ni kwa sababu haujijui. Maandiko inasema ya kwamba nimekupatia. Wakati ambapo Daudi ako msituni anawinda, yeye alikuwa anafikiria kuhusu mambo na not kuwinda, mambo na kuchunga ng'ombe. Anajua kazi yake ni kuchunga ng'ombe. Kuna watu wakubwa akina Gideoni. Gideoni alikuwa mwoga, hajui the power, nguvu ambazo amebeba. Ndugu yangu, nataka nikwambie leo, you have the power. Laiti ungejua nguvu ambazo umepewa, nguvu ambazo umepewa. Nakwambia unatetemeka, unaogopa kwa sababu haujui nguvu ambazo umepewa. Gideoni alikuwa amejificha, mtu ambaye watu wanastahili wao wanamkimbia, akawa yeye anakimbia watu. Mtu ambaye alikuwa anastahili yeye ndiye watu wanajificha wakimuona, lakini amejificha watu until wakaja wakamwambia kuna kitu kiko ndani yako, na kuna uwezekano hata wengine watakufa hivyo. Walikuwa wamepewa power, lakini they never knew. Hawakuwahi jua ya kwamba wanabeba nguvu, hawakujua jua ya kwamba wamebeba mamlaka, hawakuwahi jua. Maandiko inasema kwamba nawapatia ufunguo, ufunguo, ufunguo. Siku ya leo anza kujua ya kwamba uko na ufunguo, anza kutambua ya kwamba uko na ufunguo, anza kuamini ya kwamba uko na ufunguo, na huo ufunguo ni nguvu, huo ufunguo ni uwezo. Acha kuhuzunika, acha kujihurumia. Mpaka malaika wanamtambua Gideoni, wanamtetemekea, wanamuita mighty man, wanamuita mighty man. Kuna watu hapa they are mighty but they don't know. Wako na nguvu lakini hawajui, wamebeba uwezo lakini hawajui. Leo nakuambia ya kwamba wewe una nguvu ndani yako, wewe una uwezo ndani yako, wewe una mamlaka ndani yako. Akasema ya kwamba nawapa. Hii sio chocha, hii sio uongo. Yesu ndiye alisema, hii si prosperity gospel. Yesu akasema ya kwamba nawapa nguvu. Anza kufunga vitu katika nchi yetu ya Kenya, anza kufunga vitu. Usifurahie, usinyamaze wakati ambapo mambo yanaharibika nchini Kenya. Usinyamaze wakati mambo yanaharibika kwenu. Anza kufungia vitu, anza kudeclare vitu, anza kuamrisha vitu. Wengine hata wachawi wanawakimbia. Unakimbianga mchawi, kumbe mchawi ndiye anakukimbia. Wengine hata wachawi wakikuangalia wanasema laiti hiki jamaa kingejua. Mchawi anataka tu akufanye ubaki ya kwamba ujijui ili azidi kurukaruka anga zako, lakini kama ungejua, hata mganga anajua kama huyu jamaa angejijua. Huu ni moto huu. Huyu si mtu wa kawaida, ni vile hajitambui, ni vile hajielewi. Huyu si mtu wa kawaida.
Mtu wa kawaida. Laiti ungejijua, laiti ungejitambua, ungekuwa zaidi ya vile ulivyo leo, ungefika mbali, ungefanya makubwa, lakini haujijui, haujijui. Malaika akashuka akamwambia Gideoni, wewe kuna nguvu ndani yako, wewe kuna uwezo ndani yako, wewe kuna mamlaka ndani yako. Kuna mtu hapa anataka mtu amwambie, anataka mtu amchochee, amwambie dada una nguvu, amwambie ndugu una nguvu, amwambie dada una uwezo, amwambie ya kwamba umebeba power, umebeba power. Yesu akawa anajaribu kumtia, ama Mungu akawa anamtia Yoshua nguvu, anamwambia kwamba usiogope. Na kuna watu hapa mnaogopa, mnatetemeka, ni vile hamjijui, ni kwa vile hamjitambui. Mna nguvu lakini hamjui. Ndio ndiposa unalia, ndiposa unanyenyekea. Wewe una uwezo, una uwezo, unatetemeka tu utafutwa kazi. Una uwezo wa kufuta watu, una uwezo ya kuona unatetemeka ya kwamba hapa sitapata ajira, unataka kutetemeka. Una uwezo wa kuajiri watu, una uwezo. Riabazinda kama Kaila, dada, uko na uwezo. Anza kujiamini, anza kujiona vitofauti. Upon this confession, upon this confession, na apeana ufunguo na anasema ya kwamba hata milango ya kuzimu, hata mapepo ya Kenya, hata Freemason wa Kenya, hata Freemason wa Amerika, milango ya kuzimu haitafaulu. Akuja mchawi wa wapi? Akuja mchawi wa Sumbawanga, wanga wanasema Sumbawanga, wachawi wa Sumbawanga, mchawi kutoka Tanzania, milango ya kuzimu haitafaulu juu yangu. Mapepo yanatetemeka, yanakosa nguvu. Kuna watu wanatetemekana karibu na wewe, ni vile huwa hauwaoni. Akiwa na wewe anaanza kutetemeka, ukiwa na wewe anaanza kutetemeka, lakini haujui ni kwa nini anatetemeka. Kuna watu wanakufa, haujui ni kwa nini amekufa. Kuna watu wanakimbia, wanahama ploti, haujui ni kwa nini amehama. Una power, zile nguvu zinafanya kazi, nguvu zinafanya kazi, nguvu zinafanya kazi. Na mimi nasema leo, nguvu zifanye kazi, zifanye kazi kwa ndoa yako, zifanye kazi kwa familia yako, zifanye kazi kwa biashara yako. Nguvu zifanye kazi, nguvu zifanye kazi, zifanye kazi kwenu ulikozaliwa. Haijalishi kuna wachawi, kuna wachawi kule nyumbani, wanasema mchawi kutoka Kitui, sijui kama Kitui kuna wachawi, lakini kunasema hivyo. Haijalishi ulizaliwa huko, una power, una power, una nguvu. Wachawi hawana uwezo juu yako, wewe una uwezo. Anza kujitambua, anza kujitambua, anza kujitambua. Upon that confession, anasema kwamba tazama, nimewapa nguvu, nimewapa uwezo yangu, nimewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, nimewapa uwezo kukuwa watu wa Mungu, sio watu wa shetani, watu wa Mungu, sio watu wa waganga, watu wa Mungu. Shetani anaogopa Mungu, wachawi wanaogopa Mungu. Anasema nimewapa uwezo kufanyika kuwa wana wa Mungu ambao anaogopewa. Anaogopewa. Ndugu, siku hii ya leo umemake right confession ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yako. Yesu ni Bwana, Yesu ni mwokozi wa maisha yako, na anasema asante kwa kunikubali, nami nakupa nguvu. Anasema umenipokea, asante, nakupa uwezo. Kuanzia leo wewe hautakuwa chakula cha watu. Watu hawataiba maisha yako, hawataiba nyota yako, hawataiba baraka zako, hawatakurushia magonjwa, hawatakurushia uchawi. Kuanzia leo utakuwa tofauti. Na mimi nasema uko tofauti leo, nakuambia uko tofauti leo. Kijana, uko tofauti, uko tofauti. Walikuroga kwa sababu ulikuwa haujaamua, walikuwa wanakutesa sababu ulikuwa haujaamua. Umeamua kufuata Yesu, umeamua kuokoka, umemake right confession. Kuanzia leo you are different. Wewe ni tofauti.
Mtu ngumu, watolee hata macho ikiwezekana. Kaa ngumu, you are different. Wakati mwingine kiburi chetu, unaweza angalia ukadhani tuna pesa, unaweza dhani ya kwamba ni elimu, lakini kiburi chetu ni kwa sababu tunajua we carry power, tunabeba nguvu, tunajua tunabeba nguvu, ndiposa hatujali, ndiposa tunazidi tunakaa hapo. Wewe tetemeka, sisi tupo, hatutetemeki, maana tunajua, tunatambua, tunajua hali ikuja aina gani, tuna power. Nguvu ikuja za aina gani, tuna power. Wainuke watu wa aina gani, tuna power. Eti fulani ameniinukia, uko na power. Eti mighty, mighty prophet amekuinukia, uko na power. Eti mchawi kutoka Sumbawanga amekuinukia, uko na power, uko na nguvu. Usitetemeke, usitetemeke. Kutetemeka ni kukosa imani, kutoamini ya kwamba Yesu ako na wewe, kutoamini ya kwamba uko na nguvu, ndio inakuletea uoga. Bwana asifiwe sana. Akawaambia ya kwamba, akamwambia kwamba nimekupatia nguvu, nimewapatia ufunguo, nimewaambia kwamba ufunguo huo ni wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona watu nafungua hata funguo zini fake. Pale napata mtu ana funguo ya gari, anatembea akifanya hivi. Bwana asifiwe sana. Hiyo funguo haina kazi, lakini funguo Yesu amepeana haina kazi. Hakuambia kwamba nimewapa ufunguo na kaenda. Alimwambia kwamba nimeshawapa ufunguo. Na hiyo funguo kazi yake ni kufunga na kufungua. Na sio kufunga viduka viduka vitu vya chini chini, kufunga nguvu, mamlaka. Kwanza anatangulia kuambia kwamba milango ya kuzimu haitakuwa na uwezo juu yenu. Na akamwambia kwamba mtakuwa mnafungua mahali ambapo kuzimu kumefunga. Mahali ambapo uchawi umefunga, mtakuwa mnafungua. Shida ni kwamba hawajui. Hatujui, wakati mwingine huwa hatujui. Na pia shida ni kwamba wakati mwingine huwa hatujui kutumia hizo funguo. Bwana asifiwe sana. Hajui kutumia ufunguo. Ana uwezo lakini hajui kutumia huo uwezo. Ana mamlaka lakini hajui. Nimewambia kuhusu watu ambao kuna funguo. Unapata mtu ameingia, nakumbuka kuna siku nyingine tuliachiwa gari, kwa tunapelekwa mahali. Na wakati nilikuwa sijajua kuendesha gari, nilikuwa sijui chochote kuhusu gari. Sisi tumeachiwa ufunguo pale. Masaa yameenda, hata tunatamani tungejua kuendesha tungeenda, lakini kuingia kwa gari tu hata unashindwa utaingiza vipi na ufanye vipi. Uko na ufunguo sawa, lakini pale hatujui tutafanya nini. Bwana asifiwe sana. Uko na funguo. Hata kwa Biblia unapata kwamba kuna wakati mwingine ilikuwa inabidi nabii anatumwa, enda mwambie huyo mtu. Enda kamwambie. Anajua alikuwa anatumwa sababu hao watu wako na ufunguo lakini hawajui jinsi ya kutumia. Na unapata kwamba wakati tuko na ufunguo sasa, kitu ambacho nilikuwa naweza fanya kwa gari wakati huo ni kupiga honi peke yake. Ukipiga honi nasikia kwamba nimefika mpaka honi imelia, watu wamesikia huko, nasikia vizuri. Kumbe pia mimi niko sawa. Au unaweza kanyaga kanyaga pale huko unapiga honi, pam pam pam. Unakanyaga huko pam pip pip pip. Wewe uko mbali. Wako na ufunguo lakini hawajui kuzitumia. Na kuna wokovu aina hiyo. Wanaonanga kwamba wako mbali lakini walaiti wangejua. Laiti wangejua kutumia funguo ambazo wamepewa. Na zaidi ya yote kuna wengine ambao wao wanabeba mafunguo nyingi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wanabeba funguo nyingi. Ana funguo nyingi. Wacha nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu hapendi mtu ambaye ako na plan B. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuja kujaribu hapa. Hauwezi kuja kujaribu the power of God. Mungu ukija umekuja. Unfortunately tuna Wakristo ambao wako na plan B. Anakuja kujaribu kama anaweza tendewa na Mungu. Ikishindikana anaenda kwa mganga. Yaani na hii kujitesa kote kuja kanisani, lakini mtu bado anaweza toka akaenda kwa mganga. Ndugu, baraka za Mungu, nguvu zitafanya kazi ndani yako kama hauna another option.
Ukiangalia vizuri unapata kwamba Mungu alikuwa anangoja mpaka mtu afike mwisho, hana otherwise. Na ndio unaona hata ushuhuda mtu anasema kwamba nimetembea kote kote nikazunguka kote kote sijazipindu kama wewe, nimetembea nimetembea. Yaani inamaanisha kwamba amezunguka zunguka kwanza. Sasa wakati mara nyingi watu wameisha, wakati mtu ameisha ndio anakuja kutendewa na Mungu. Watu wengi wako na mambo, kuna nguvu zingine ambazo wanategemea. Mtu hata amekuja kuombewa, lakini amefunga kitu ndani, huku kwa kiuno amefunga. Wanadedicate mtoto wako, wanamdedicate kila mtoto, mtoto anatakiwa dedicate, lakini huku amefunga vitu. Huku mtoto anaweza anguka, anaweza amini nguvu za Mungu za tosha. Bwana asifiwe sana. Nguvu za Mungu za tosha. Acha kufunga vitu kwa kiuno, nguvu za Mungu za tosha. Sasa mtoto unamfunga vitu vingine hata vya ajabu ajabu. Na wale watoto wengine unapata mtoto atakuwa na shida baadaye. Shida na kusumbuka. Sababu mambo ambayo mzazi ulimfanyia, vitu ulivyomuunganisha navyo. Umemleta kanisani. Hawezi tumikia Mungu. Hawezi pokea Mungu na kapokea shetani. Shetani na Mungu hawaendi pamoja. Ndugu, hata Mungu anasema ya kwamba laiti ungekuwa baridi ama ukakuwa moto kabisa, lakini kuwa lukewarm hiyo hapana. Kuwa vuguvugu. Leo uko kwa mganga, leo uko, kesho uko kanisani, leo uko kwa waombezi. Unapata mama anakuambia kwamba mshirika labda sema si mshirika hapa, watu hapa ni wazuri. Najua mimi nina mwombezi. Yaani kuna mahali huwa yanaenda. Licha kwamba ako hapa. Ndugu, kuna nguvu ambazo uko nazo. Shikilia hizo, achana na hizi vitu vingine. Achana na vitu vingine. Wacha ati lazima kwetu ukitaka vizuri lazima ufanye hivi. Kuna maeneo ambayo kuna kuanga na certain tradition. Mtu akifa lazima kuna vitu mtafanya. Na hiyo ndio njia pekee ya mtu kuepuka mapepo isimfuate, kuepuka asisumbuliwe, kuepuka asihangaishwe. Sasa kuna vitu ambavyo amefanya. Kule nyumbani kulikuwa kunyolewa. Kishanyolewa sijui mwanamke ambaye kama kwa mfano mimi nikikufa, kuna vitu ambavyo kama mama Happy angekuwa anastahili afanye. Na asipofanya hivyo kuna laana inamfuata ama kuna kifungo fulani kitamfuata. Hiyo kitu ni demonic. Hiyo kitu ni kutii mapepo. Hiyo kitu ni kutii maroho ya watu waliokufa. Sisi wa kutii maroho ya watu waliokufa. Sisi ya kutii maroho za kwetu, maspiriti za nyumbani.
Amen.
Ya kwamba mtoto atapiga nduru na nimfanyie kitu na nitii mapepo. Nina power ya kusilence mapepo nyumbani. Nina nguvu ya kusilence shetani katika mtoto wangu. Una nguvu ya kusema hapana, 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 hizi vitu hazitanifuata, hapana, hizi vitu hazitanidhuru. Nina nguvu, uko na nguvu. Bwana asifiwe sana. Funguo nyingi achana nazo. Alafu kuna kitu kingine ambayo pia inatatizanga watu ni ya kwamba maandiko inasema kwamba Paulo alikuwa anasema kwamba nilikuwa nataka nikuje. Namaliza, najua kwamba watu wamechoka. Ni saa 7 inaelekea sijui na ngapi. Saa 7 na madakika kadhaa. Paulo anasema kwamba nilikuwa nataka nije lakini nilizuiliwa. Shetani alinizuia. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo Danieli anaenda kwa magoti, siku ile anaanza maombi, anafungua na ikafunguka kweli. Bwana asifiwe sana. Ameomba, imefunguka, imefunguliwa, lakini maandiko inasema kwamba mkuu wa anga akawa amezuia, amezuilia. Paulo naye anasema kwamba nilikuwa nije, lakini shetani hataji mtu. Shetani huyo ambaye tunavunja tunafanya nini? Alinizuia. Je, vile unavyoangalia kama kweli mtumishi wa Mungu kama Paulo alizuiliwa, basi kuna uwezekano mpaka leo uko na power lakini ulizuiliwa mahali. Bwana asifiwe sana. Ulifungua kitu lakini kuna chenye ilizuiliwa. Unapata mtu amezuiliwa, anajaribu kuinuka lakini amezuiliwa. Hata unasikia watu wanasema kwamba fulani amenikanyagia, ana kipaji cha uhubiri, ana Amezuiliwa, amepewa hayo mamlaka, lakini kuna watu wamezuia, wamezuia asiende, wamezuia asiondoke. Siku ya leo nasema kwamba hakuna atakayekuzuia, hakuna atakayekuzuia, hakuna atakayesimama mbele yako. Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba hakuna atakayesimama mbele yako. Na ninakuambia leo ya kwamba hakuna chochote kitakachosimama mbele yako. Hakuna atakayekuzuia, atakayezuia ndoa yako, atakayezuia biashara yako. Hakuna kitakachosimama kukupinga, hakuna kitakachokuzuia kwa uwezo wa Mungu. Vile ambavyo Mungu akatuma Gabrieli, nami naomba Mungu atume Gabrieli kwa maisha yako, mahali ambapo kitu kilizuiliwa, mahali ambapo baraka ilizuiliwa, mahali ambapo ulikuwa unataka ufike wakazuia, malaika Gabrieli ashuke, ashuke kwa maisha yako, ashuke kwa biashara yako, ya kama hawatazuia tena, haitazuiliwa tena. Maandiko inasema ya kwamba wakazuia. Siku ya leo ikuwe ndio mwisho, hawazuii tena, maana malaika Gabrieli ameshuka, malaika Gabrieli ametumwa, ameshuka, hawatakuzuia tena. Kazi utapata, kazi utapata, mume utapata, dada utapona, hauzuiliwi tena, utapona, hauzuiliwi tena, utapona, hauzuiliwi tena, utafunguliwa, hauzuiliwi tena, utatajirika, hauzuiliwi tena, utainuka. Ndugu, inuka, inuka, inuka. Wamekukanyagia chini vya kutosha, wamekuzuilia vya kutosha, wameinuka kinyume nawe vya kutosha. Inuka, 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 inuka kwa familia, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka katika nchi yetu ya Kenya. Wajue kulikuwa na mtu, wajue kuna mtu. Inuka, usizuiliwe tena, leo usizuiliwe tena, usizuiliwe tena. Inuka. Maandiko inasema kwamba inuka, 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 inuka uangaze, inuka uangaze. Ni kama hawa watu walikuwa wana nuru lakini hawaoni, mpaka nguvu zinakuja zinawaambia kwamba inuka, inuka. Na leo nakwambia inuka, inuka, inuka dada, inuka, inuka, inuka. Akawaambia kwamba sababu gani uinuke? Nuru imeshuka juu yako, nuru imeshuka juu yako, hauzuiliwi tena, hauzuiliwi tena. Inuka, inuka, mama inuka, baba inuka, inuka kazini, inuka nyumbani kwenu, wakuone, wakuone. Wamekukanyagia, wamekudharau vya kutosha, wamekuona ovyo vya kutosha. Inuka. Wewe haukuumbwa kuwa ovyo, ni vile ulizuiliwa, ni vile ulizuiliwa. Ndugu, unajijua, hata ukieleza watu hawaoni, hata ukieleza watu hawasikii, hata watu hawakuelewi, hata hawakuelewi. Siku moja watakuelewa, siku moja watakujua, siku moja watakujua. Nguvu zikishuka, nguvu zikishuka, malaika Gabrieli akishuka, watakuelewa. Una akili timamu, wewe si mwenda wazimu, lakini wanakuchukulia kuwa mwenda wazimu. Wewe si mwovu, lakini wanajua kwamba wewe ni mwovu. Marafiki zake Ayubu wakaenda pale, wakaona dhambi za Ayubu, wakaona maovu ya Ayubu, lakini Ayubu alikuwa anajua roho yake, akijaribu kuwaeleza hawaelewi. Anajua shida yake, anajua tabu yake. Ndugu, unajua hali yako. Wewe si vile wanakufikiria, wewe si vile wanavyokuchukulia. Unajua, ukieleza wakosa kuelewa, wasipokuelewa achana nao, wasipokuelewa achana nao. Mungu anakujua, watakuelewa tu, watakuelewa tu. Maana Gabrieli anakuja, Gabrieli anakuja, Gabrieli anakuja, Gabrieli anakuja, afungue, aondoe vikwazo, aondoe vifungo, aondoe nguvu za giza, aondoe mamlaka ya kuzimu, aondoe laana, aondoe maroho za watu waliokufa. Gabrieli anakuja. Walizuilia, lakini hawawezi Gabrieli, hawawezi Gabrieli. Aliitwa, ikishindikana anatumwa, ikishindikana anatumwa. Kumbe kuna misheni zingine, malaika wengine wa kawaida wanakaa kando. Kuna misheni zingine inabidi Gabrieli ashuke. Kuna misheni nyingine ambayo ni Ngumu, hahitaji watu wa kawaida, wanahitaji malaika, asijui ni Gabrieli ama Mikaeli, na anashuka. Mikaeli anashuka katika maisha yako, Mikaeli anashuka, anakupigania, anakuambia ndugu, maombi yako ishafunguliwa kitambo sana, mambo yashafunguka, mambo yako sawa bwana. Unafikiria wewe ni maskini, hata wewe si maskini. Yaani kuna uwezekano mpaka nadhani hata malaika anacheka anakuambia bro, wewe unalia hapa bwana. Wewe si wa kulia dada. Wewe ni watu wakuja wakulilie. Maombi yako yalisikizwa ile siku ulipoanza kuomba, maombi yako yakasikizwa na mambo yakafunguliwa na mambo yakaachiliwa. Lakini kuna kitu kilizuia, lakini kuna kitu kimezuia, lakini malaika ameshuka, malaika mwenye nguvu ameshuka, ameshuka, ameshuka. Leo ashuka, shuka, shuke, ashuka, ashuke kwa maisha yako siku ya leo. Unapoongea wacha malaika ashuke. Amini, amini, sauti hii sio sauti ya mwanadamu, nasema ni sauti ya Mungu. Anasema ya kwamba malaika anashuka, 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 anashuka leo, anashuka. Na leo hii maisha yako yanaenda kuwa sawa. Amini, maisha yako yanaenda kuwa sawa. Mungu akubariki sana. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema. Maana malaika ameshuka. Hebu simama kwa miguu yako. Malaika ameshuka. Ukaweze kusimama kwa miguu yako. Malaika ameshuka. Wengine tumesema ya kwamba wamesema kwamba wengine huwa hawajui, lakini mimi nakwambia leo anza kujua. Hahitaji akina Samueli, inahitaji tu watu wa kawaida kama sisi tukwambie. Hahitaji mitume watumwe, hahitaji mpaka malaika washuke kwa Gideoni waje wamwambie. Leo hii Mungu ameteua watu, ameteua mitume, ameteua watumishi wa Mungu, ameteua watumishi wa Mungu wakuambia kwamba usianze kulia, wewe si wa kulia, usijione wa chini, maana wewe si wa chini, wewe sio wa chini, wewe sio kugandamizwa, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa maana. Siku ya leo wacha ukaweze hata kujituma. Mungu akujalie. Lakini kuna mtu ambaye pia leo unaniambia nene naye kwa ajili ya hiyo, ni kwamba kwa maisha yake hakuwahi fanya that confession. Petero baada ya kufanya that confession, unajua kuna confession unaweza fanya. Niliwaambia siku nyingine kuna vitu unaongeanga tu hata hujali. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Naja mbele yako, naja mbele yako. Mimi mwenye dhambi kuanzia leo nakuchukua kwa Mwokozi wa maisha yangu. Yaani hata haumaanishi. Ulifanya confession ambayo haina maana yoyote. Fanya confession ambayo itamaanisha. Petero amesema kitu. Ame make the confession. Mpaka Yesu mwenyewe anasema kwamba hiyo si ya kimwili. Hiyo sio ya akili zako, hiyo imetoka ndani ya moyo. Na leo nakuombea, fanya confession ambayo itasababisha hata Yesu asema kwamba hii huyu apate nguvu, huyu apate nguvu, huyu apokee nguvu. Bwana asifiwe sana. Make that confession siku ya leo, upokee nguvu, upokee uwezo katika jina la Yesu Kristo. Oh, nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa na wewe
Ndani yangu, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe Mungu wangu, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe Yesu wangu, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe Nikiwa na wewe sijachelewa,
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe sijachelewa.
Nikiwa na wewe nguvu zangu, nikiwa na wewe sijachelewa,
Nikiwa na wewe ndani yangu, nikiwa na wewe sijachelewa.
Sijachelewa,
Sijachelewa.
sijachelewa mimi,
Sijachelewa.
sijachelewa,
Sijachelewa.
sijachelewa mimi,
Sijachelewa.
sijachelewa mimi,
Sijachelewa.
sijachelewa,
Sijachelewa.
sijachelewa,
Sijachelewa.
sijachelewa mimi,
Sijachelewa.
sijachelewa. Oh, Mfalme, hakuna kama wewe. Tunaliinua jina lako, tunasema hakuna kama wewe. Tunasema wewe ndio Bwana, tukiwa na wewe hatujachelewa. Tuna nguvu tukiwa na wewe, tuna uwezo tukiwa na wewe. Baba mwenye nguvu, mwenye mamlaka, umeachilia mamlaka ndani yetu. Wewe mwenye mamlaka umeachilia mamlaka ndani yetu, ukasema ya kwamba nimewapatia ufunguo, chochote mtakachofunga mbinguni kitakuwa kimefungwa. Baba, siku ya leo tunaamini neno lako, na wewe tunaanza kufunga vitu, tunaanza kufunga vitu katika nchi yetu ya Kenya, tunaanza kufunga vitu kwa familia yetu, tunaanza kufunga vitu katika mtaa huu wa Mombasa, katika mji huu wa Mombasa, tunafunga vitu katika mtaa huu wa Kongowea, tunafunga hata kufunga nguvu za giza, tunafunga wachawi, tunafunga waganga, tunafunga roho wa mauti, tunafunga roho wa ajali, roho wa kuua, roho wa kutoa watu kafara, tunafunga, tunafunga kwa jina la Yesu Kristo nguvu ambazo zimeinuka, nguvu za kusambaratisha ndoa, nguvu za kusambaratisha jamii, tunafunga kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Laana zote tunazifungia kwa boma zetu, tunazifungia kwa familia yetu, tunafungia, tunafunga kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Mfalme, asante maana umesikia maombi, umesikia maombi ya wateule wako, umetusikia Mfalme, hakuna kama wewe. Uinuliwe Mfalme, maana wewe unaweza. Asante, asante Mfalme.
Oh, asante Baba.